Akihutubia katika mkutano wa 19 wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi mjini Warsaw nchini Poland, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya marais wa Afrika kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete amesema pamoja na kuwa bara la Afrika linazalisha kiasi kidogo cha hewa ukaa, bara hilo limekuwa ni mwathirika mkuu wa athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi, hivyo ni budi nchi tajiri kulihakikishia bara la Afrika vyanzo vya uhakika na endelevu vya fedha, teknolojia pamoja na ujuzi wa kukabiliana na athari hizo.
Africa does not want to be on the receiving end with regard to climate change and its effects. We've been taking measures, both policy and otherwise, to respond to the needs for mitigation and adaptation, and also to respond to the needs for controlling carbon emissions. Unfortunately, we are constrained in terms of limited financial resources, technology, and skills.
Aidha, Rais Kikwete amesema kuwa ni matarajio ya nchi za Kiafrika kuwa mkutano wa Warsaw nchini Poland utatoka na maamuzi ya msingi, ikiwa ni pamoja na kuweka utaratibu wa kushughulikia hasara na athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi.
This meeting provides us with another opportunity to renew our commitment to addressing the threats. We should rise to these expectations without failure. It is our humble view in Africa that a successful outcome here at Warsaw will be an important milestone in our journey to Peru for COP20 next year, and ultimately to Paris for COP21 in 2005, where we must ensure that we get a new legally binding agreement. Failure to succeed at Paris will be heartbreaking indeed.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Ban Ki-moon amesema maafa yanayotokea hivi sasa katika maeneo mbalimbali ya dunia, akitolea mfano maafa ya hivi karibuni nchini Ufilipino, ni matokeo ya athari za mabadiliko ya tabia nchi, na kuongeza kuwa jitihada za kukabiliana na athari za mabadiliko hayo ni ndogo ikilinganishwa na athari ambazo dunia imeanza kuzishuhudia, na hivyo nguvu za ziada zinahitajika.
Concerned that the scale of our action is still insufficient to limit global temperature rise to below 2 degrees Celsius from pre-industrial levels. But I'm also hopeful because I see opportunity and progress on multiple fronts towards a low-carbon future. Governments, businesses, community groups, women, youth, and indigenous leaders are building our collective capacity.
Kutoka Warsaw nchini Poland, Emmanuel Buhohela, ITV.